Hoja za serikali. Hoja ya Waziri wa Fedha na Mipango kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2021/2022.
Asante, tunaendelea sasa. Naomba moja kwa moja nimuite Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwa ajili ya hotuba ya wizara yake. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba niwape pole wacha Mungu wote wa Tanzania, watoto wa kiroho wa Prophet TB Joshua kwa kuondokewa na baba yetu wa kiroho. Mungu ameamua kumchukua mtumishi wake, jina la Bwana lihimidiwe. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge la bajeti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2021 na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu 7 ya Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na fungu 45 la Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na pia kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine kujadili ya fedha na mipango kwa mwaka 21/22, na kipekee napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Florence Samizi, mbunge wa Muhambwe CCM, na Mheshimiwa Kavejuru Felix, mbunge wa Buhigwe CCM, kwa kuchaguliwa kwao kuwa wawakilishi wa wananchi wa majimbo hayo. Hongereni sana na karibuni bungeni. Aidha, kwa moyo wa dhati kabisa ninampongeza Bi Nenelwa J. Mwihambi kwa kuteuliwa kuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, napenda pia kukushukuru wewe binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenyeviti wa Bunge kwa kuendesha vema majadiliano ya bajeti za wizara mbalimbali katika mwaka 2021/22. Aidha, ninaipongeza kwa dhati kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa Babati Vijijini, pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi, kwa ushauri na mapendekezo ambayo yamesaidia kuboresha mpango na bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2021/22.
Waheshimiwa wabunge, nawaomba tuwe na usikivu, tumsikilize Mheshimiwa Waziri. Lakini la pili, mtandao una shida kidogo, tuvumiliane kwa kumsikiliza waziri. Baada ya muda wataalamu wangu wanahangaika, utawekwa sawa. Kwa hiyo tuwe na usikivu zaidi, kwa sababu kwenye vishikwambi vyenu havina baadhi ya haya mambo. Mheshimiwa Waziri, endelee.
Mheshimiwa Spika, na nitumie fursa hii kuomba taarifa nzima ya hotuba yangu iingie katika taarifa rasmi za Bunge. Naomba sasa nijielekeze kwenye hoja yangu inayohusu utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 2020/21 pamoja na maeneo ya kipaumbele katika mikakati mbalimbali ambayo itatekelezwa na wizara kwa mwaka wa fedha 2021/22. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021/22 bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango itatekelezwa katika mafungu 8 ya kibajeti ambayo ni fungu namba 7 Ofisi ya Msajili wa Hazina, fungu namba 10 Tume ya Pamoja ya Fedha, fungu namba 13 Kitengo cha Udhibiti wa Fedha Haramu na Ufadhili wa Ugaidi, fungu namba 21 Hazina, fungu namba 22 Deni la Taifa na Huduma Nyinginezo, fungu namba 23 Idara ya Mhasibu Mkuu wa Serikali, fungu namba 50 Wizara ya Fedha na Mipango na fungu namba 45 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Mheshimiwa Spika, kuhusu mapitio ya mapato na matumizi hadi Aprili 2020/21 Wizara ilifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 533.18 sawa na asilimia 54 ya makadirio ya shilingi bilioni 973.20.
Aidha, katika kipindi hicho matumizi ya mafungu ya wizara ikijumuisha fungu 45, yaani Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, ilikuwa jumla ya shilingi trilioni 8.42 sawa na asilimia 67.5 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo zilizotumika, shilingi trilioni 8.38 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 37.36 ni matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka 2020/21 ni kama inavyoonekana katika kitabu cha hotuba yangu ukurasa wa 3 na wa 4 pamoja na kiambatanisho 1 hadi 3. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii pia kutoa ufafanuzi kwa ufupi kwa bunge lako tukufu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa kipindi cha Julai 2020 hadi Aprili 2021. Wizara imeendelea kusimamia sera za uchumi jumla kwa kufanya yafuatayo: kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati, kulipa malimbikizo ya madai na madeni yaliyohakikiwa pamoja na marejesho ya kodi ili kuongeza mzunguko wa fedha katika uchumi, na kupunguza kiwango cha riba kinachotozwa kwa benki za biashara pindi zinapokopa kutoka Benki Kuu kutoka asilimia 7 hadi asilimia 5, pamoja na kiwango cha chini cha kisheria cha sehemu ya amana kinachotakiwa kuwekwa Benki Kuu ya Tanzania, yani statutory minimum reserve requirement, kutoka asilimia 7 hadi asilimia 6, lengo likiwa ni kuongeza ukwasi katika sekta ya mabenki. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mpango wa maendeleo ya taifa, hadi mwezi Aprili 2021 wizara imefanikiwa kufanya yafuatayo. Moja ni kuandaa na kukamilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2021/22, kuandaa na kukamilisha mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021/22 hadi 25/26 ambapo uliidhinishwa na bunge lako tukufu mnapo mwezi wa 4 2021. Na tatu ni kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa miradi 95 ya maendeleo ikijumuisha miradi 58 ya kimkakati na miradi 9 inayotekelezwa na sekta binafsi na miradi 28 ya kimkakati katika mamlaka za serikali za mitaa. Na nne, kufanya ukaguzi maalum wa matumizi ya fedha za miradi 9 ya maendeleo iliyotekelezwa na serikali. Mheshimiwa Spika, kuhusu usimamizi wa bajeti ya serikali, upande wa mapato, wizara imeendelea kuratibu mikakati ya ukusanyaji wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi na kuiwezesha serikali kukusanya jumla ya shilingi trilioni 16.95 sawa na asilimia 86.0 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 19.72. Kati ya kiasi hicho, mapato ya kodi yakiwa yamefikia shilingi trilioni 14.54 sawa na asilimia 86.9 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 16.74, wakati mapato yasiyo ya kikodi kutoka kwenye wizara, idara zinazojitegemea, wakala na taasisi za serikali yakiwa yamefikia shilingi trilioni 1.8 sawa na asilimia 78.3 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 2.30. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapato ya mamlaka za serikali za mitaa yamefikia shilingi bilioni 607.41 ikiwa ni asilimia 88.5 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 686.22. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 wizara imeratibu upatikanaji wa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 3992.71 kutoka katika soko la fedha la ndani ili kuziba nakisi ya bajeti. Aidha, wizara imefanikisha upatikanaji wa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 1683 kutoka vyanzo vya nje vyenye masharti ya kibiashara kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi, hadi kufikia Aprili 2021 jumla ya shilingi trilioni 24.74 zimetolewa kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 7.32 zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi trilioni 6.84 kwa ajili ya kuhudumia deni la taifa la serikali, shilingi trilioni 6.09 kwa ajili ya mishahara na shilingi trilioni 4.49 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usimamizi wa mifumo ya usimamizi wa fedha na mali za umma, hadi mwezi Aprili 2021 wizara imefanikisha yafuatayo: Moja ni kuandaa mkakati wa serikali wa kusimamia mifumo ya taarifa za fedha, kuboresha mfumo wa serikali wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za malipo, kuingiza kwenye mfumo wa usimamizi wa mali za serikali mali zenye thamani ya shilingi trilioni 25.42 katika taasisi 394, kuboresha moduli mbili za uondoshaji wa mali chakavu na usimamizi wa ajali fidia na kuhakiki mali kwenye vituo 117 katika wizara, sekretari za mikoa, idara zinazojitegemea pamoja na wakala za serikali. Vile vile taasisi 551 zimeunganishwa kwenye mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma ili kuongeza uwazi na uwajibikaji katika ununuzi wa umma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya kifedha, hadi Aprili 2021 wizara imefanikiwa kuzindua na kusambaza mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha wa miaka 10, yani 2021 hadi 2020 2021 hadi 2029 hadi 2030, pamoja na mpango kazi wa utekelezaji wake. Lakini la pili, wizara imefanikiwa kuandaa mpango wa elimu ya fedha wa mwaka 2021 hadi 2025 na nyenzo za kufundishia, kusimamia sera na sheria na kanuni za huduma ndogo ndogo za fedha, ambapo Benki Kuu ya Tanzania imetoa leseni kwa kampuni 415 za huduma ndogo za fedha zisizopokea amana, ikiwa ni pamoja na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo 230 na vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha 2254. Lakini lingine sambamba na hilo ni kutoa elimu kwa umma kuhusu sera, sheria na kanuni za huduma ndogo za fedha, hususan kwa wahariri wa vyombo vya habari, wabunge, watendaji wa mikoa, waratibu 212 wa huduma ndogo za fedha kwa ngazi za wizara, mikoa, wizara, wahadhiri wa vyuo vya elimu ya juu pamoja na wahamasishaji wa huduma ndogo za fedha. Mheshimiwa Spika, kuhusu usimamizi wa taasisi na mashirika ya umma, wizara kupitia ofisi ya msajili wa hazina imefanya ufuatiliaji na tathmini ya kampuni tanzu zilizoainishwa katika taasisi na mashirika mbalimbali ya umma. Ili kuimarisha usimamizi wa kampuni tanzu, ofisi ya msajili wa hazina inaandaa mwongozo unaobainisha mambo muhimu ya kuzingatia katika kuzianzisha, kuendesha na kusimamia kampuni tanzu zitakazoanzishwa na taasisi pamoja na mashirika ya umma. Taarifa kuhusu utekelezaji wa vipaumbele vya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mpango inapatikana katika ukurasa wa 15 hadi wa 27 katika kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, hadi Aprili 2021, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imefanikiwa kufanya ukaguzi kwa mafungu ya wizara na idara za serikali 66, wakala 34, taasisi 53, vyama vya siasa 19, bodi za mabonde ya maji 15, hospitali 32 za rufaa za mikoa, sekretarieti za mikoa 26, mamlaka za serikali za mitaa 185, mashirika ya umma 165 na mifuko maalum 16. Aidha, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imefanya ukaguzi wa jumla ya miradi ya maendeleo 303 ambapo ripoti 290 za fedha na 13 za kiufundi zimetolewa katika miradi husika. Vile vile ofisi imefanya ukaguzi maalum 3 na ripoti zake zimeandaliwa na kuwasilishwa kwa mamlaka husika. Mheshimiwa Spika, kwenye vile vya ukaguzi ambapo nimesema vyama vya siasa, CCM imeendelea kuonesha mfano kama chama bora katika Afrika, Tanzania, Afrika na duniani. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara yanapatikana katika kitabu cha hotuba yangu ukurasa 6 hadi 27. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa changamoto na mikakati ya kukabiliana na changamoto ambazo zimejitokeza ni kama ifuatavyo. Upande wa changamoto, pamoja na majukumu yaliyotekelezwa, wizara imekabiliwa na changamoto kama zifuatavyo. Moja ni ugumu wa kutoa viwango stahiki vya fidia kwa waathirika wa ajali za mali za serikali kutokana na kukosekana kwa sheria au mwongozo wa viwango vya fidia zinazohusisha mali za serikali. Mbili ni baadhi ya maeneo kutofikiwa na huduma za mtandao ambazo ni kiungo kikuu Cha matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya usimamizi wa mapato na matumizi. Tatu ni kuongezeka kwa vihatarishi vya kudukuliwa kwa mifumo ya kifedha na watu wenye nia ovu. Na nne ni mwongozo wa maslahi ya baadhi ya watumishi wasiokuwa waaminifu, ni mgongano wa maslahi kwa baadhi ya watumishi wasiokuwa waaminifu katika kusimamia mapato, matumizi na mali za serikali. Na kwa upande wa kukabiliana na changamoto, mikakati iliyotumika ni kama ifuatavyo. Moja, kuandaa mapendekezo ya kutunga sheria au mwongozo wa ulipaji fidia kwa waathirika wa ajali za mali za serikali. Mbili, ni mamlaka husika kuongeza wigo wa mtandao wa mawasiliano hadi kwenye maeneo ya vijijini ambayo hayajafikiwa. Tatu, kuimarisha vituo vya usalama wa mifumo pamoja na kuandaa na kusimamia miongozo ya usalama wa mifumo. Na nne, kutoa elimu na kuimarisha mifumo ya usimamizi wa mapato, matumizi na mali za serikali katika ngazi zote za utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa vipaumbele na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2021/22 kwa mafungu yote ya wizara, fungu namba 7, namba 10, 13, 21, 22, 23, 45 na fungu namba 50 ni kama ifuatavyo. Katika mwaka wa fedha 2021/22, mafungu ya Wizara ya Fedha na Mipango ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi inatarajia kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele vilivyoainishwa kwa mpango wa muda wakati wa mapato na matumizi. Vipaumbele hivyo vimeoneshwa kwenye kitabu cha hotuba katika ukurasa wa 28 hadi wa 35. Kwa upande wa makadirio ya mapato, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 Wizara inakadiria kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi bilioni 920 milioni 377 laki 6 na 6 kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na gawio, kodi za pango, marejesho ya mikopo, michango kutoka katika taasisi na mashirika ya umma, mauzo ya leseni za udalali na mauzo ya nyaraka za zabuni. Mchanganuo ya maduhuli yanayokadiriwa kukusanywa na mafungu ya wizara ni kama inavyoonekana kwenye jedwali namba 2 ukurasa wa 36 wa kitabu changu. Kwa upande wa matumizi, Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza vipaumbele vya mwaka 2021/22 kwa ufanisi, Wizara ya Fedha na Mipango inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 12 bilioni 961 milioni 271 na laki 473 kwa mafungu 7 ya kibajeti bila fungu 45 ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 11 bilioni milioni 900 bilioni 935 milioni 643 na 22 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 milioni 25 bilioni 25 milioni 625 451 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Katika mwaka wa fedha 2021/22 fungu 45, yaani Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi linaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 80 milioni 99 laki 935 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Na kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 68 milioni 185 na 33 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na bilioni 11 milioni 914 laki 902 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa kiasi kinachoombwa kwa ajili ya fungu umeainishwa katika jedwali namba 3 ukurasa wa 38. Mheshimiwa Spika, katika kuhitimisha, napenda kwa mara nyingine kumshukuru Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, mbunge wa jimbo la Kikwajuni, mbunge wa jimbo la Kikwajuni kule Zanzibar, naibu waziri wa fedha na mipango, shabiki wa Simba huyu, kwa msaada mkubwa anaonipatia katika kutekeleza majukumu ya wizara. Vile vile nawashukuru sana watumishi wote wa Wizara ya Fedha na Mipango wakiongozwa na Katibu Mkuu na Mlipaji Mkuu wa Serikali Bwana Emmanuel Tutuba na Naibu Katibu Mkuu Bi Amina Shaban, Bwana Adolf Ndunguru na Dr. Hatibu Kazungu kwa ushirikiano wao wanaonipatia katika utekelezaji wa majukumu ya wizara.
Vile vile nawashukuru wakuu wa mashirika na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na watumishi wote wa taasisi hizo na Wizara ya Fedha kwa ushirikiano wanaonipatia katika kutekeleza majukumu ya Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa napenda nikushukuru tena wewe mwenyewe kwa kunipa nafasi hii ya kuwasilisha hoja hii pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara kwa anwani ya www.mof.go.tz. Na baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono.